Mheshimiwa Waziri, mengi yameongewa namna mfumo huu utakavyokwenda kufanya kazi. Yameongewa na mtaalamu pale, lakini pia yameongewa hapa na Deputy DPP. Mimi naomba nitumie nafasi hii kuishukuru sana Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia wizara yako. Juhudi zako tunaziona na wizara yako kwa ujumla kuweza kutupatia leo tunakwenda kupata vifaa ambavyo vitaturahisishia katika utendaji kazi. Aina ya mfumo utakavyofanya kazi imeelezwa, lakini ningependa pia kukuhakikishia Mheshimiwa Waziri, sasa hivi Jeshi la Polisi linapita katika mabadiliko mbalimbali, lakini kikubwa tumeanza na mabadiliko ya kimaadili, kinidhamu, kiutendaji kwa ujumla, weledi. Kwa hiyo vifaa hivi tunavyokwenda kuvipata, wala usiwe na wasiwasi, vitakwenda kufanya kazi iliyotarajiwa, vitakwenda kutumika kwa usahihi mkubwa chini ya usimamizi mkubwa. Tumekuwa tukihangaika sana na Mheshimiwa Katibu Mkuu kwa muda mrefu, nimemsumbua sana. Nafikiri katika watu kwenye taifa hili ambao wamekuwa wakimsumbua Mheshimiwa Katibu Mkuu hapa, mimi naweza kuwa namba moja, kwa sababu tuna wiwa na ni nini tukifanye ili jeshi la polisi liweze kuonekana ni jeshi la kisasa linaloweza kufanana na majeshi ya nchi zingine kiutendaji, kiweledi, lakini usasa kupitia pia vifaa vya kisasa ambavyo leo nakwenda kutukabidhi twajili kwende tukafanye kazi tarajiwa. Kwa hiyo hapa nakuthibitishia kwamba usiwe na wasiwasi, vifaa hivi vitakwenda kufanya kazi ambayo inatarajiwa. Lakini mwisho, jeshi letu sasa hivi tumekubaliana tuongee kidogo, tutende zaidi na tuweze kutoka na matokeo makubwa. Kwa hiyo naomba niishie hapa kwa ahadi hiyo kwamba yote tunayokwenda kuyafanya huko ndiyo yale yaliyotarajiwa na ndiyo sababu ya utoaji wa vifaa.